Mimi waambie kule
Ni uongo kama wanaona hawajashuka.
Tamka kauli wewe, Godi Yanga unasema
Tucheze tena ni tucheze tena. Hawa kama mnataka yani sasa hivi waulize kati ya sisi na wao nani anamtaka mwenzie? Yaani sasa hivi nenda kwa mashabiki 10 wa Simba waambie mpo tayari kucheza na Yanga.
Godi ni mchoyo. Unajua Godi alikuwa ananiambia kiushabiki, alikuwa ananiambia raha zilizopo Yanga. Unajua mtu kiushabiki akiwa anakuambia unaona kama ananikejeli, umeona? Lakini sasa hivi raha ninazozipata Yanga, bwana, sijui nikwambieje. Yaani ukisikia mtu anayefika kwenye kileleni, yani raha za kileleni.
Kileleni.
Sasa hivi MC Pilau umefika kileleni.
Yaani kwanza ngoja nikwambie, mimi nilikuwa sio mtu wa kwenda uwanjani. Yaani mimi sio mtu wa kwenda uwanjani.
Alikuwa haendi uwanjani.
Mimi kweli nilikuwa Simba, lakini waulize mashabiki wote wa Simba, mimi nilikuwa siendi uwanjani.
Tangaza rasmi unajuta.
Bwana Yanga nimefika raha za kileleni. Yaani kila muda napata raha.
Mbona hataki kutamka kwamba anajuta?
Kila
Huyu akachelewa.
kweli nilikuwa najuta.
Waambie watu kwenye kamera.
Nilichelewa sana, alafu sijui ni nani alikuwa mchawi wangu alikuwa anani. Yaani sijui ni nani alikuwa ananiroga. Yaani kama kuna kauchawi, umeona? Naona sasa hivi mateso yaliyopo kule. Yaani sasa hivi watu wapo kwenye kucheza.
Huku nini ambacho unapata kule uliko?
Aha, sasa kwenye kupata hapo, kwanza napata raha kama shabiki. Sawa, alafu pili Yanga viongozi wao wanarudia tena, wanafikika. Mi bro, sio kwenye mpira, sio mtu wa kushabikia tu. Mi ni ukisikia MC X Factor. Si mnahitaji X Factor?
X Factor.
X Factor. Mimi ndo wale ma MC X Factor wa Yanga walioingia mazima. Yanga napata raha, alafu nimepata kuingia moja kwa moja kwa viongozi kwa sababu nilijieleza. Unajua sehemu nyingine watu sio hawakujui. Nilijieleza kwa viongozi bwana, jamani, kazi zangu mimi huko, mimi ni MC, lakini kule bwana walikuwa kama wanioni. Umeona? Lakini angalia nyinyi wenyewe mashahidi. Nilitestiwa pale Yanga Day. Nilikuwa siko kwenye nafasi, walinitesti. Dakika hizo niliambiwa, bwana, dakika mbili, dakika mbili uliza ilichotokea. Nikachukua kijiji, alafu kuna watu walikuwa hawajui, kwa kuna magepu yanatokea, sawa, mimi nilikuwa naenda kuyakava. Watu wengine walikuwa hawajui. So, kuna muda DJ walikuwa wanazingua kubadilishana mashine, mimi nilikuwa na cover zile nafasi ambazo zilikuwa sio muda wangu. Haya, hiyo ikapita, ilikuwa test mitambo. Haya, shughuli ya hapa mliiona KMC.
Ya Aziz Ki.
Hiyo ilikuwa shughuli yangu. Sasa ile ilikuwa rasmi sasa. Ndio pale MC X Factor naye ndo akaingia na Aziz Ki X Factor.
Factor.
Sasa pale nikaingia mazima kuanzia saa 8 kamili mpaka mpira unaisha, naamsha mimi tu hapa.
X Factor huko.
Wakaona kwa hiyo Yanga viongozi wanajua kwamba huyu kweli ni mtu wetu, si ndio?
Maanake sasa hivi kazi zimekuwa sasa unataka wewe.
Na
Mambo lele lele.
ukiacha Yanga sasa, sawa. Sasa hivi baada ya kuonekana Yanga, bwana simu nilikuwa mimi ni hyper MC kwenye mabaa, kwenye harusi, lakini sasa hivi simu ni nyingi, booking ni nyingi. Yaani sasa hivi booking ni nyingi. Umeona bana? Kwa hiyo bwana God wewe mchoyo. God mchoyo.
Waambie na wenzio sasa waliochelewa kufanya maamuzi mpaka sasa hivi.
Sasa hivi kuna watu wananitumia message wanasema bwana mimi si nianzie wapi? Sikiliza, kwenye maisha usingoje uanzie wapi.
Ama
Wewe mimi message kibao sasa bwana, sikiliza mimi naona una enjoy, yani wananong'oneza kwenye message. Bwana mimi naona unapata raha huko, nikamwambia njoo na wewe usiogope kwenye maisha, usimwogope mtu yoyote. Godi ni mchoyo. Unajua Godi alikuwa ananiambia kiushabiki, alikuwa ananiambia raha zilizopo Yanga. Unajua mtu kiushabiki akiwa anakuambia unaona kama ananikejeli. Umeona? Lakini sasa hivi raha ninazozipata Yanga, bwana, sijui nikwambieje. Yaani ukisikia mtu anayefika kwenye kileleni, yani raha za kileleni.
kileleni.
Sasa hivi MC Pilau umefika kileleni.
Yaani kwanza ngoja nikwambie, mimi nilikuwa sio mtu wa kwenda uwanjani. Yaani mimi sio mtu wa kwenda uwanjani.
Alikuwa haendi uwanjani.
Mimi kweli nilikuwa Simba, lakini waulize mashabiki wote wa Simba, mimi nilikuwa siendi uwanjani.
Tangaza rasmi unajuta.
Bwana Yanga nimefika raha za kileleni. Yaani kila muda napata raha.
Mbona hataki kutamka kwamba anajuta?
Kila
Huyu akachelewa.
kweli nilikuwa najuta.
Waambie watu kwenye kamera.
Nilichelewa sana, alafu sijui ni nani alikuwa mchawi wangu alikuwa anani. Yaani sijui ni nani alikuwa ananiroga. Yaani kama kuna kauchawi, umeona? Naona sasa hivi mateso yaliyopo kule. Yaani sasa hivi watu wapo kwenye kucheza.
Huku nini ambacho unapata kule uliko?
Aha, sasa kwenye kupata hapo, kwanza napata raha kama shabiki. Sawa, alafu pili Yanga viongozi wao wanarudia tena, wanafikika. Mi bro, sio kwenye mpira, sio mtu wa kushabikia tu. Mi ni ukisikia MC X Factor. Si mnahitaji X Factor?
X Factor.
X Factor. Mimi ndo wale ma MC X Factor wa Yanga walioingia mazima. Yanga napata raha, alafu nimepata kuingia moja kwa moja kwa viongozi kwa sababu nilijieleza. Unajua sehemu nyingine watu sio hawakujui. Nilijieleza kwa viongozi bwana, jamani, kazi zangu mimi huko, mimi ni MC, lakini kule bwana walikuwa kama wanioni. Umeona? Lakini angalia nyinyi wenyewe mashahidi. Nilitestiwa pale Yanga Day. Nilikuwa siko kwenye nafasi, walinitesti. Dakika hizo niliambiwa, bwana, dakika mbili, dakika mbili uliza ilichotokea.
Nikachukua kijiji, alafu kuna watu walikuwa hawajui kwa kuna magepu yanatokea, sawa, mimi nilikuwa naenda kuyakava. Watu wengine walikuwa hawajui. So, kuna muda DJ walikuwa wanazingua kubadilishana mashine, mimi nilikuwa na cover zile nafasi ambazo zilikuwa sio muda wangu. Haya, hiyo ikapita, ilikuwa test mitambo. Haya, shughuli ya hapa mliiona KMC.
Ya Aziz Ki.
Hiyo ilikuwa shughuli yangu sasa. Ile ilikuwa rasmi sasa. Ndio pale MC X Factor naye ndo akaingia na Aziz Ki X Factor. Sasa pale nikaingia mazima kuanzia saa 8 kamili mpaka mpira unaisha, naamsha mimi tu hapa.
X Factor huko.
Wakaona kwa hiyo Yanga viongozi wanajua kwamba huyu kweli ni mtu wetu, si ndio?
Maanake sasa hivi kazi zimekuwa sasa unataka wewe.
Na
Mambo lele lele.
ukiacha Yanga sasa, sawa. Sasa hivi baada ya kuonekana Yanga, bwana simu nilikuwa mimi ni hyper MC kwenye mabaa, kwenye harusi, lakini sasa hivi simu ni nyingi, booking ni nyingi. Yaani sasa hivi booking ni nyingi. Umeona bana? Kwa hiyo bwana God wewe mchoyo.
Ah, waambie na wenzio sasa waliochelewa kufanya maamuzi mpaka sasa hivi.
God mchoyo. Sasa hivi kuna watu wananitumia message wanasema bwana mimi si nianzie wapi? Sikiliza, kwenye maisha usingoje uanzie wapi.
Ama.
Wewe mimi message kibao sasa bwana, sikiliza mimi naona una enjoy, yani wananong'oneza kwenye message. Bwana mimi naona unapata raha huko, nikamwambia njoo na wewe usiogope kwenye maisha.